UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 23 wa mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutumia nguvu zako na kuonyesha ujasiri. Uamuzi wako wa haraka unaweza kukupa nafasi ya kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kukutana na changamoto ndogo, lakini jitihada zako zitavutia wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unaweza kukuletea mshangao wa furaha. Wale walioko kwenye uhusiano wataona ukaribu ukiongezeka. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji mdogo unaweza kuanza kuonyesha faida. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahisi amani ya kiakili na hii itakusaidia katika maamuzi magumu. Katika kazi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kupanga miradi ya muda mrefu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unayempenda atathamini jitihada zako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kwenye anasa zisizohitajika. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula chakula chenye virutubisho vingi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mwarobaini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:20 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo mapya na ubunifu vitakupa nafasi ya kung'ara. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata suluhisho kwa tatizo lililokushinda siku za nyuma. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ni muda mzuri wa kuzungumza kwa uwazi na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ndogo ya biashara inaweza kujitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza muda wa kutumia simu ili kupumzisha akili yako. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:45 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuzingatia familia na hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utakuletea mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wapya wanaweza kuingia kwenye maisha yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutoa mikopo bila mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pata usingizi wa kutosha ili kuimarisha kinga ya mwili. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rose, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12:10 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ujasiri wako leo utavutia watu wengi. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kuonyesha uongozi inakuja. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Furaha katika mapenzi itakufanya ujisikie huru. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie pesa bila kuzingatia bajeti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji mengi ili kuepuka upungufu wa maji mwilini. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:25 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi utulivu na nguvu mpya za kupanga maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, miradi yako itapata mwelekeo bora. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako utathaminiwa sana leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usisite kuomba ushauri wa kifedha kutoka kwa mtaalamu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha mwili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni lavenda, manukato ni rose water. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya usawa na maelewano. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo mazuri na wafanyakazi wenzako yataongeza mshikamano. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wanaweza kuanza mipango ya baadaye pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiharakishe kuingia mkataba mpya wa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumua kwa kina ili kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni partial, manukato ni lilaki. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:50 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchukua hatua kwa siri na busara. Katika kazi siku hii ya leo, utapata taarifa muhimu zitakazokusaidia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia kali zinaweza kuimarisha au kuharibu uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kuwekeza katika miradi usiyoijua vizuri. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula vyakula vyenye protini na mboga. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni frankincense, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi nguvu mpya na tamaa ya kusafiri au kujifunza. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kusafiri kikazi inaweza kujitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi mapya yanaweza kuanza kwa njia isiyotarajiwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, anza kuandaa akiba kwa ajili ya mipango mikubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kuimarisha moyo. Rangi ya bahati ni bluu ya anga, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mirhi, manukato ni citrus fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6:40 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uvumilivu na mpangilio wako vitakulinda leo. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utatambulika rasmi.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu na uwazi vitasaidia uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya ya kuingiza kipato inaweza kuonekana. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kazi ngumu kupita kiasi leo. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sage, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 na dakika 35 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ya kiubunifu yana nafasi ya kung'ara leo. Katika kazi siku hii ya leo, utaona maendeleo mazuri katika mradi uliouanza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utapokea ishara ya mapenzi kutoka kwa mtu usiyemtarajia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, wekeza katika kujifunza ujuzi mpya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya matembezi ya asubuhi au jioni. Rangi ya bahati ni silver, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni eucalyptus, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 na dakika 25 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafakari na kupanga maisha yako ya baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utathaminiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upole wako utavutia watu wapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unadhibiti matumizi yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation itakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni peppermint, manukato ni lavender mist. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 55 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.